Inspekta Mkuu wa Polisi Hillary Mutyambai amesema vizuizi vya polisi wa trafiki vilivyoidhinishwa pekee ndivyo vitavyoruhusiwa barabarani.
Mutyambai amesema hayo alipozuru rasmi ama alipofungua rasmi afisi ya chama cha ushirika cha polisi tawi la Kakamega katika maeneo ya magharibi mwa Kenya. Zakius Masame aliandamana na msafara huo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Baada ya ziara yake katika eneo la Nyanza, Inspekta Mkuu wa Polisi Hillary Mutyambai alikuwa Kakamega ambapo alikutana na wakuu wa usalama kutoka vitengo mbalimbali. Mutyambai alianza ziara yake kwa kuzuru kizuizi cha polisi wa trafiki kilicho katika eneo la Ilesi katika barabara kuu ya Kakamega kwenda Kisumu. Hapa watumizi wa barabara waliokuwa wamekiuka sheria za trafiki walitiwa nguvuni na kufunguliwa mashtaka katika mahakama ya kuhamishika iliyokuwa kando ya barabara.
We have not removed roadblocks. We have not removed traffic policemen. It's only that we are reorganizing the way we do our job in efficient and effective manner.
Mutyambai ana matumaini kuwa mageuzi ambayo ameanzisha katika jeshi la polisi yatasaidia pakubwa katika kupiga jeki juhudi za serikali kuimarisha huduma za polisi kwa mwananchi wa kawaida.
I was very impressed with the traffic studio unit, which I had an opportunity to see before arriving at this office. Very wonderful, where the magistrate is formed part of the multi-agency, the police through the traffic team.
Mkuu huyo wa polisi aidha alilaani uvamizi wa majangili na wezi wa mifugo katika maeneo ya Kapedo na vilevile katika kaunti ya Baringo, huku akisisitiza kuwa mikakati kabambe ya kuwakabili wahalifu hao imewekwa na polisi. Zakius Masame, NTV.